The match. Okay, tuko kamili, tuko okay, tuko poa. Man of the match kwa kweli. Kwanza niseme mashabiki wa Simba, ongereni sana, ongereni sana vile vile. Kwanza mumshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye leo alikosa goli ndio man of the match, sababu yule jamaa angeweka hapo wote mngetoka kiunyonge. Yule jamaa mpongeze sana. Yule aliambiwa, akaambiwa baba paisha, weka juu. Umeelewa? Yule angeshusha chini, hao wote wangekimbia wote. Lakini kikubwa kwamba yule jamaa tumpe man of the match, ndio mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa, hili tusiwatie masikitiko mengi zaidi. Umeelewa? Lakini avoenda akasema baba nisaidie. Unajua siku zote mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Sisi jana walitucheka sana. Wakaanza oh, sijui Shadrack Boka, sijui nikampa mtu, sijui kafanyeje kampa nini, sijui amekonyezana nini. Sisi tukasemaje sawa. Umeona malipo siku zote malipo hapa hapa duniani. Tumeona wenyewe. Umeona jana? Umeona pale? Tumeweka kitu watu wamechukua wameweka pwa. Wameninginia naye la kwanza. Watu wakazungumza tena leo kachukua akaweka pwa. Shughuli imeisha. Tukaenda kwenye matuta, Mungu si Asmani, tuta alina mwenyewe. Cristiano Ronaldo mwenyewe anakosaga. Tili wamepaisha juu. Kwa hiyo niwaambie siku zote usimtukane mambo kabla hujavuka mto.
Simba alikuwa anawatukana.
Ametutukana sana, mimi sikufichi bro, na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu ndugu mwandishi. Nia yangu nipitilize nende nyumbani kwangu moja kwa moja, lakini kwamba nimeona masikitiko jana, nimeona kwa yule jamaa mmoja aitwa Kisugu kaja pale kuongea maneno mabovu sana kwamba Yanga si chochote si lolote, sisi tumevuka mto tumekuja hapa. Nikamwambia sawa, haina shida, sisi tumemalizwa hapa, si moja moja, haina shughuli safi, haina shida. Tukasema mimi nikasema nikapanda boti ya saa 5 na ndugu zangu, nikasema leo siondoki sehemu aina yote nyumbani, leo lazima nije kushuhudia mtanange wa hapa. Kipindi cha kwanza chwala kwanza watu wanafurahia tu. Yeah, akala safi. Sisi kama kaida na poa, haina noma. Tukasema jamani, unajua Mungu naye ana kwake. Mwenyezi Mungu siku zote mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Huwezi kumsimanga mtu hata kama mtoto sio wa kwako, usimsimange. Mtoto sio wa kwako, usiweze kumpa maneno mengi. Tukasema inshallah. Kipindi cha pili au ya pili tu kaingia jamaa moja, yule jamaa sijui bwana, sema dada zangu wote wazee. Bwana mtoto anajua rafiki yangu. Hey! Jamani yule mtoto anajua namba 7 anajua. Messi akasome. Yule anafanana na Aguero. Yaani yule na Aguero baba moja mama moja. Yule namba 7 na Aguero baba mmoja mama mmoja. Yule mtoto hatari. Yule mtoto ni shida. Yule mtoto ni full. Akasema sawa haina shida. Akaituliza kwanza akafanya kama yani kama kalemba pale. Wameenda wote mwa wamemwagika. Kajibu akatisha tena akamwambia wewe golikipa nani uko sehemu gani? Akasema kabla mdogo wangu mimi niko sehemu. Akasema sawa fuata, ukifuata njoo chukua 5,000. Chuma ikaenda wavuni. Umeelewa? Kwa hiyo sisi mechi ya leo kwanza sisi wana Yanga wote. Sisi kwanza tumefurahi siku ya leo. Siku ya leo tumefurahi, tuna sherehe mzuri. Umeelewa? Tunajua majumbani kwetu sehemu sahihi, tunalizika matokeo ambayo tunapata leo. Sisi tumekuja hapa kiunafiki, tukasema Maki si leo lini ushaye kuja kuiangalia Simba si vile lini? Sababu mechi yangu ya mwisho ilikuwa 2014, 2012 ambaye Simba cheza TP Mazembe ile mechi. Simba alishinda goli 3-2. Umeelewa? Alikuwa kipindi kwa Mbwana Samatta, nikasema hii mechi lazima nikaishuhudie, nikaiangalie vipi. Lakini matokeo leo yamenifurahisha sana, narudi nyumbani najisherehekea vizuri. Leo man of the match ni mchezaji ambaye aliokosa goli. Penalty yule man of the match. Kwanza Simba jamani, mbona mpige makofi jamani? Jamani, mpongezeni jamani aliokosa penalty, mpongezeni. Mpongezeni. Mpongezeni jamani Simba. Mpongezeni. Mpongezeni, piga makofi. Ana jamaa alopiga penalty anajua jui. Ajui.
Ajui ndio maana kakosa.
Kakosa.
Umeumia upande wako. Umeumia kwa upande wako, umefurahi ile penalty.
Nini? Sijui utajua wewe, lakini mimi najua kwamba yuko kwa jamani, katika maisha usimnyanyase mtoto, muangalie, je, mtoto yuko kwenye uhalisia fulani. Lakini leo hii jana si Simba ametunyanyasa akasema hawa leo shughuli amemaliza. Kikweli Yanga, kikweli sikufichi ndugu mwandishi, Yanga tuna mtihani mkubwa. Yanga mtihani ambao tulikuwa naye, mtihani ambao tulikuwa nao sisi ni mkubwa. Alafu siku zote Mwenyezi Mungu analipiza pale pale. Umeona jana Boka jana alitoa mistake kidogo, alipata mistake ya bahati mbaya. Umeelewa? Lakini na wao wenyewe wakamsema yeye maneno kibao, lakini mwenyewe Mungu leo kaonyesha. Kwa hiyo usiseme kwamba fulani alikosea naye akafanya. Unajua wachezaji kuna kipindi wanakuwa hawapo kwenye mchezoni. Kwa hiyo mimi niseme kwamba siku ya leo kwanza nimefurahi na nyumbani kwa furaha, nyumbani kwangu najiridhisha vizuri.
Nafurahia sehemu yote napokuwa kwamba leo Simba amesuluhu, ana pointi moja, amebaki na mechi hizi mbili. Nje moja huku moja, akishinda huku ana nne, kule akifungwa ana nne, amebaki na.